Buju wangu, yaani umefanikiwa kuuteka moyo wangu mazima. Sidhani kama atatokea kiumbe mwanamke atakayefanikiwa kuteka moyo wangu kama nilivyouteka wewe. Yaani najiona kabisa akitoka Konde na Kajala tunafuata sisi. Serious.
Sawa. Chris,
Na.
unajua maneno yako ndio ugonjwa wangu, ila naomba iwe kweli, isije akawa unapenda tu pesa zangu.
Mama, unataka kunikosea sasa. Unajua pesa ni makaratasi tu. Moyo wako ndio kila kitu kwangu. Mimi nataka moyo wako. Pesa zipo tu. Yes. Na kama utainunulia ile simu nilokuomba, utakuwa umelinda penzi letu. Na utakuwa unaliongezea udambu udambu, unalichachua chachua, itakuwa tamu zaidi.
Okay. Sawa. Kuhusu simu kwangu hata sio shida, na nadhani unajua kadi yangu ya benki ninapoiweka,
Of course.
basi utaenda kuichukua na ukanunua hiyo simu yako. Sawa?
That's why I love you.
I love you too.
You kill me.
Unajua nakupenda, ndio maana nafanya yote haya.
Alafu naomba unisubiri, usizeeke. Nataka tuzeeke wote. Tuwe Gen Z. Si unajua wewe sura yako kama kitoto cha 2000. Unakuja unakataa kama 18, 19 hivi. You kill me. I love you.
I love you too. Aya bwana.
Yeah.
Chris mpenzi wangu, mi nawahi kazini. Leo nina wateja wengi wananisubiria, na chakula nimekuandalia kipo jikoni. Alafu kadi ya benki nimeweka pale mezani, utachukua na utanunua chochote unachokitaka. Sawa eh?
Oh, thank you mama. Wewe nenda kapambane, katengeneze pesa sasampa. Mimi nipo humu ndani nakulinda malkia wangu. I love you.
I love you too. Nuru mdogo wangu, vipi? Mbona ghafla? Mmepata likizo kazini?
Dada, pata likizo ya muda mfupi kidogo kama ya wiki 2, lakini ni ya dharura. Ndio maana sikuweza kutoa taarifa yoyote.
Aya, karibu nyumbani.
Asante, naona umetuletea mfanyakazi mpya dada.
Nuru, shika adabu yako. Huyu ni Chris, na kuanzia leo heshima ifate mkondo humu ndani. Nadhani umenielewa.
Ni kweli dada. Uamuzi wa hii nyumba unao wewe.
Kwa hiyo unaweza ukafanya lolote unalolitaka. Na ndio maana umeweza kumchukua huyu kijana mdogo ambaye ni Serengeti Boy, umemweka kwako. Kwa maisha mema.
Chris mpenzi wangu, hata usijali maneno ya huyu, atazoea tu. Sawa eh?
Okay, haina shida mama.
Okay, kweli.
Okay, bye.
Sogea nipite. Wewe vipi? Hivi una akili vizuri? Sogea nipite.
Sikiliza. Tangu asubuhi nimekuwa.
Hebu sogea sogea.
Sikilize basi. Tangu asubuhi nimekuwa nakuona unaingia humu ndani.
Hebu niache bwana.
Unaniangalia vibaya. Unaniangalia kwa hasira. Mimi mbona mtu poa tu.
Hebu kwanza nitolee kwanza upumbavu. Nawajua sana wanaume wa aina hii. Ninawajua vizuri mno. Upo hapa dadangu anakulisha kila kitu. Sawa? Asubuhi, mchana mpaka jioni. Anakuvalisha kwa kila kitu. Sawa? Sihitaji upumbavu. Ninakujua vizuri umekuja humu ndani kwa sababu ya tamaa ya mali.
Sikiliza mrembo.
Hebu niache.
Nisikilize. Kuwa mpole basi. Ndio dada yako ananilisha, ananipa kila kitu. Kwani eji yake go. Wewe ndo mtoto wa saizi yangu. Damu zinaendana.
Wewe vipi wewe? Afu wewe naomba uwe na adabu wewe, sawa? Yaani kuwa na adabu kabisa. Utaondoka humu ndani. Leta upumbavu wako hivyo hivyo.
Sawa. Umenisukuma. Ila moyo wako unakudunda. Huku tumeanza kubomoka. Utajaa tu.
Chris nini? Afu mbona unatembea kwenye hii nyumba kama vile unanyata, ni kama mwizi?
Mimi sio mwizi. Nilikuwa naenda kuchukua matunda, lakini nikaona tunda zuri hapa jikoni.
Chris, sitaki hiyo michezo yako Chris. Saizi ndo mida dada saizi ya kutoka saluni. Chris, sitaki hiyo michezo yako.
Sikiliza. Unajua tangu ufike humu ndani sipati usingizi wa kufikiria wewe. Acha dada yako mzee ana pesa tu, ila mimi na wewe ni damu changa, tunaendana.
Lakini Chris, unachokifanya ni dhambi.
Dada yako hawezi kujua chochote. Hii ni siri yangu mimi na wewe. Sawa kipenzi?
Hapana.
Chris, vipi? Mbona kumetulia hivi?
Chosha.
Chris, kuna nini? Mbona umepoa hivi? Una shida gani? Chris, vipi hiyo simu? Mbona inawakawaka alafu unaificha ficha? Alafu na huo mwanga. Chris, una mwanamke mwingine huko nje?
Dita ameanza kuwa na wivu.
Alafu na huo mwanga. Chris, una mwanamke mwingine huko nje?
Dita ameanza kuwa na wivu. Sasa mimi mwanamke gani mwingine na kumpenda zaidi yako malkia wangu?
Shikamoo dada.
Marahaba. Hujambo mdogo wangu?
Sijambo dada, sijui wewe.
Niko salama. Mnaendeleaje?
Salama dada.
Niko salama.
Pole na kazi.
Asante. Vipi, mnaendeleaje hapa ndani?
Salama.
Nuru, jiandae basi tutoke.
Be dada.
Naona shemeji yako hayuko sawa. Hahitaji kupata chakula cha humu ndani.
Sawa dada. Itakuwa kachoshwa na doria za humo ndani.
Chris, jiandae basi tutoke. Twende tukajiandae. Tuondoke.
Najua bado hujalala Nuru. Na najua unanifikiria mimi sasa hivi kama mimi ninavyokufikiria wewe. Urembo wako haustahili dharau na hasira ulionionyesha mchana. Usiku mwema mrembo wangu.
Chris, una azimu? Dada akiona SMS hizi utafukuzwa kama mbwa, usinitafute bwana.
Dada yako amelala fofofo. Anajua nipo hapa na mstiri. Lakini mawazo yangu yapo chumba cha pili, upande wako. Fungua mlango wako basi, nikuonyeshe nani ana mapenzi ya kweli.
Chris, Nuru, ni nini hiki nakiona? Eh? Chris, ni kitu gani unakosa kwangu? Ni nini ambacho sijawahi kukutimizia? Mbona kila kitu unachokiomba ninakupa? Mbona kila kitu nakufanyia? Kwa hiyo haya ndo malipo yake. Haya ndo malipo yake. Chris, unatoka na mdogo wangu. Mdogo wangu.
Baby. Mama. Sio kweli hiki unachokiona.
Niache. Chris, ndo cha kunifanyia hiki? Chris, haya ndo malipo ya yote niliyokufanyia. Chris, nilikufanyia kila kitu. Nilikuvalisha, nilikulisha, nilikunywesha. Ulikosa nini kwangu? Chris, bora ungetoka nje basi.
Mama, samahani. Haikuwa dhumuni langu. Sikiliza. Katika kitu kuthubutu kufanya ni kunyanyua mkono kunipiga kofi. Mimi nilikuwa na wewe kwa sababu ya pesa tu. Una hadhi yangu ya kuwa na mimi. Umri wako umeenda. Wewe ni mzee. Wewe sio umri wangu. Wewe sio vitu vyangu. Jiangalie afu niangalie na mimi. Eh? Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi mwenye kisipaki?
Sasa, kuanzia sasa hivi, muda huu, naomba uondoke kwangu. Uingie ndani, ubebe kila kitu chako na uondoke hapa.
Sikiliza. Naondoka. Afu hujanikomoa.
Kimya! Na wewe. Sijamalizana na wewe. Hukumu yako inafuata. Nisamehe dada, dada nisamehe dada, nisamehe dada. Umeona sasa? Umeona Chris? Umeona Chris dada kakasirika.
Sikiliza wewe mdananda. Niache mimi nishavuruga.
Nimetafakari kwa kina sana kwa yote yaliyotokea. Ujue ni vigumu kumsamehe msaliti, eh? Lakini yote kwa yote, damu ni nzito kuliko maji. Mdogo wangu, nimekusamehe kwa yote ulionifanyia, ila ninakuomba usije kuniumiza tena moyo wangu.
Asante dada, nashukuru sana kwa kunisamehe dada yangu, na kuahidi dada, siwezi kuja kurudia tena makosa ambayo nimeyafanya, na nitakupa furaha mpaka siku ya mwisho. Nakupenda dada.
Nakupenda pia.
Asante.